Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Flora Mitimingi, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni miaka 3 imepita, kanisa lilikuwa bado lipo kule juu kule Nyahanga. Ilikuwa siku ya Alhamisi, niliamua kwenda Divine kwa ajili ya kijana wangu. Alikuwa ni mlevi, alikuwa anavuta bangi, anavuta sigara, alikuwa haogi wala hafui. Yaani ilikuwa inahuzunisha sana. Nikaamua kwenda Divine. Nilipofika Divine nikamwonyesha mchungaji picha. Akaniuliza ni mume wako? Nikamwambia hapana, ni kijana wangu. Kijana wako wangapi? Nikamwambia ni wanne. Ana shida gani? Nikamweleza. Kabla hajaombea ile picha akaniuliza huo uvimbe sikioni ni wa nini? Nikamwambia uvimbe ni VVU, ninaishi na VVU, ninakunywa dawa. Akasema uko tayari kijana wako tumweke pembeni kuombee kwanza wewe? Nikakubali. Akawa ameniombea siku ya Alhamisi. Wakati naombewa hapo kanisani niko nasubiriwa Dar es Salaam. Binti yangu alikuwa anataka kujifungua, amenisubiri niende. Nikasema siwezi kwenda mpaka nilimalize kwanza ili kijana wangu anateseka sana. Basi nikawa nimeombewa siku ya Alhamisi. Sikulizika Ijumaa tena kesho yake nikawa nimerudi. Akaniambia we mama, si ulikuwepo hapa jana nimekuombea? Nikasema mchungaji, hujamuombea kijana wangu, umeniombea mimi. Hii hapa picha yake. Ana shida gani? Nikaelezea tena kwa mara ya pili. Akawa ameombea tena ile picha. Nikarudi nyumbani, nikamwachia mdogo wake ile picha na baadhi ya nguo zake zilikuwa pale kwangu. Nikamwambia akija kaka yako umpe. Akasema haya mama. Mimi nikawa nimeondoka. Nimepita Shinyanga nikakaa kama wiki moja, nikaenda Dar es Salaam. Yaani nimefika Dar es Salaam sikumaliza hata mwezi. Nilikaa kama wiki mbili tu. Nikashangaa ananipigia simu. Nikampokea, akasema mama niko njiani nakuja. Nikamwambia wewe unakuja wapi? Ah mama usiwaze, mimi siji hapo kwa dada, naenda kwa shangazi ameniita. Akasema Nikamwambia haya, nitakuja nje niwaone. Nikamwambia asante. Amekaa kama mwezi mmoja, akaja pale kwa dada yake. Yaani sikuamini jinsi hali ndio mwacha nayo Kahama na hali aliyokuja nayo Dar es Salaam. Sikuamini nilipomuona. Nilifurahi sana nikamshukuru Mungu. Akaniambia mama, mimi sasa hivi unavyoniona hapa, yani mama, sio kama ulivyoniacha kule. Wewe mwenyewe unaniona. Yaani sasa hivi sigusi pombe, sivuti bangi wala sivuti sigara. Yaani nimeacha kabisa kila kitu. Sasa hivi naenda kanisani. Huko kwa shangazi tunaendaga kanisani. Nilifurahi sana nikamshukuru Mungu. Nimekaa Dar es Salaam kama miezi 4, nikawa nimerudi Kahama. Nikaenda hospitali kuchukua dawa. Nilipofika, wakati naondoka niliacha nimepima CD4. Nilipofika nesi akaniita mle ndani. Akawa ananiangalia tu. Nikamuuliza nesi, vipi? Mbona huniambii hicho niitia? Ananiangalia tu. Baada akasema, I say, yani fulani nilionayo ni kama ndo mimi nimetendewa. Nikamwambia kulikoni? Yaani tangu nimeanza kuandika CD4 za wagonjwa wa hapa sijapata mwenye CD4 kama za kwako. Inaonekana umepona. Nilimshukuru sana Mungu. Akaniambia hivi, tungekusitishia kunywa dawa lakini huo uvimbe uliopo hapo sikioni tuna wasiwasi unaweza ukaleta madhara baadaye. Wewe endelea tu kunywa dawa lakini CD4 zako ziko 100%, hata kama ukiacha ungekuwa hauna huo uvimbe tungekusitishia dawa leo leo. Nilifurahi sana nikamshukuru Mungu. Nilienda Dar es Salaam nikasalimia mjukuu nikarudi. Namshukuru Mungu ananizidi kunitendea mpaka leo mimi ni mzima wa afya. Jina la Bwana libarikiwe.